Baada ya jeshi la polisi jijini Tanga kutolea ufafanuzi juu ya mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Bisura Ramadhani, miaka 22, mkazi wa wilaya ya Lushoto jijini humo, hatimaye bibi aliyechomewa nyumba amefunguka kuwa na hofu kutokana na vitisho ambavyo amekuwa akivipata kutoka kwa mtuhumiwa huyo. Akizungumza kwa niaba ya familia hiyo, Lukia Itunda amekiri kama mwanafamilia kupokea vitisho vyenye nia ovu, huku wakiiomba serikali pamoja na jeshi la polisi kuendelea kumshikilia mwanamke huyo ambaye ametuhumiwa kutenda kosa hilo na kumfikisha katika vyombo vya sheria. Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutokea jijini Tanga.
Nimechomewa nyumba na vijana na mkaza mwana. Nilivyomkosea sijui. Mume wake ameoa mke mwingine. Baada ya kuoa mke mwingine akachoma nyumba. Kuchoma nyumba sijui kwamba sababu ya kunichoma mimi ni nini. Kwa sababu mimi yule yeye mwenyewe akiolewa nimempokea. Sasa huyu mwingine lazima na yeye nimpokee. Sasa kumpokea huyu mwingine unanichomea nyumba. Na baada ya kunichomea nyumba nikitoka nje mtu wa kwanza ni yeye. Raia wengine wakija mtu wamemkuta huyo mchomaji, huyo aliyechoma nyumba hapa ndani.
Inasikitisha, mi sio nakaa hapa, lakini mzaliwa wa hapa. Inasikitisha mama mjane huyu kuchomewa nyumba, lakini kisa ni mdogo wetu kuoa. Na huyo wifi alikuwa anamnyanyasa sana mdogo wetu, anampiga hata anamfuata huko, anampiga hadi chupa. Na walikuwa wameachana, hata talaka amepewa talaka. Akiambiwa nenda kwenu, mara anarudi. Akiambiwa nenda kwenu, anarudi, anaingia kwenye nyumba yake. Mwisho wake tukamwambia ukijana, we kama unaoa unaoa, kwa sababu Waislamu wanaoa hata wanawake wanne. Sasa huyu kijana akaenda kuoa, kumweka mtoto mwanamke hapo kwa mama, ndio ikawa visa. Na alimpiga mwanamume yule hadi akamvunja nani, akashonwa nyuzi, sijui ni nyuzi 7 zote alizoshona, lakini kusababishwa na huyo mwanamke. Mama huyo alikuwa aungue na watoto wake, huyo kijana mwenye mke na wajukuu wake watatu walikuwa wote wafe katika hii nyumba, lakini kisa ni kuoa mwanamke wa pili. Lakini tunaona ni wivu tu, lakini hana chochote, hana kosa lolote, kwa sababu ashaachwa, lakini anarudi kwa ujeuri kwenye huu mji. Akipelekwa kwao hataki, akifika kule anarudi. Sasa huyu mama kunyanyasika hivi ikawa inauma, watu wakaongozana wote kwenda polisi. Walipofika Lushoto, wale polisi wakamnyanyasa yule mama yetu, wakamwambia hao kijana wote wamekuja kwenye nini? Mwenyekiti wa kijiji akaulizwa wamekuja kwenye nini? Wakasema tumemsindikiza mama. Yule mwenyekiti wa kijiji kachukuliwa kaweka ndani. Je, mkiangalia tumetendewa haki? Mama mjane ametendewa haki? Mama mjane baada ya kumliwaza baba hayupo, lakini bado wanamnyanyasa mama yetu. Kweli imesikitisha, tulikuwa watu wengi wameandamana na inasikitisha mno. Ukija ukiangalia hii nyumba ilivyo, nyumba imechomwa, kila kitu kimeteketea, kumeteketea vitu vingi, magodoro, viazi, maharage, kila kitu hakuna. Mama ameachwa hivyo, hana hata chakula, hana hata kitu. Sasa sisi katika Jamhuri ya Tanzania tunamwomba Mama Samia kwamba huyu mama mjane asaidiweje. Tunaomba msaada kwake. Tunaomba msaada kwake. Hii familia ya Itunda tunaomba msaada kwake. Tumenyanyasika mno. Na mtoto huyo bado anatamba. Wamemtoa alafu bado anatamba, anasema nitarudi na naenda mmoja hadi mwingine. Kuna watu wangu niliowakusudia. Sasa hatujajua hao watu ni wakina nani, kwa sababu kwenye familia tuko wengi. Sasa tujue amemlenga mama tena au amemlenga huyo mdogo wetu. Kwa hiyo baba, tunaomba msaada katika serikali.